Je, unaweza kutumia P2 na bado ukapata mimba? Haya sasa, twende tufuatilie zaidi. Hii ni Emp Africa TV. P2 ni dawa ambayo inatumika kuzuia mwanamke kupata mimba katika hali ya dharura. Yaani pale anapotokea mwanamke amefanya seksi katika siku zake za hatari bila kutumia kinga, hapo ndipo anaweza kutumia P2 kwa malengo ya kuzuia kupata mimba. Na kwa malengo ya kuzuia kupata mimba huwa inatumika ndani ya masaa 72 tangu mwanamke apate sex. Yaani ndani ya siku 3 mwanamke afanye sex bila kutumia kinga, hapo ndipo anaweza sasa kujiokoa na mbegu hizo zisiende kutunga katika tumbo ama sehemu ya uzazi kwa mwanamke. Kuna maswali mengi huwa watu wanauliza. Je, mwanamke anaweza akatumia P2 na lakini bado akapata ujauzito? Jibu la hili swali ni ndio. Inawezekana mwanamke akatumia P2 lakini bado akapata mimba au akashika mimba. Sasa najua utakuwa unajiuliza inawezekana vipi ili hali ikatokea wakati ni dawa ya kuzuia mimba. Unaweza kuwa na maswali mengi kuhusiana na P2, kwa nini hii ifanye hivyo? Nitakupa sababu kadhaa na maelezo kidogo kwa nini hii hali inatokea kwa mwanamke ambapo anameza P2 lakini bado anapata kushika mimba. Sababu ya kwanza ambayo naweza nikaelezea kwa nini mwanamke atumie P2 lakini bado anaweza kushika mimba ni kutokuitumia P2 kwa usahihi. Dawa yoyote ile isipotumika kwa kufuata maelezo ama masharti yake huwa haiwezi kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Hivyo hivyo P2 usipoitumia kulingana na maelekezo ama masharti haiwezi kufanya kazi yake kwa usahihi, kazi yake ambayo ni kuzuia mimba katika hali ya dharura. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kisipozingatiwa kinaweza kufanya P2 isifanye kazi yake vizuri ni kuitumia P2 ama ni kutokuitumia ndani ya masaa 72 tangu utoke kufanya sex bila kutumia kinga. Sasa wanawake wengi huwa wanakosea, wanajisahau, wanakuta wanakunywa, wanatumia P2 baada ya masaa 72 kupita baada ya kufanya sex. Kwa hiyo hali kama hii P2 inaweza ikashindwa kufanya kazi na mwanamke akaendelea kushika mimba kama kawaida. Lakini cha pili, huwa kuna maelekezo fulani ama masharti ambayo mwanamke huwa anapewa jinsi ya kutumia P2 kulingana na aina ya P2 ambayo yeye amepewa. Kuna aina nyingine ina kidonge kimoja, nyingine vidonge viwili. Kwa mfano vidonge viwili unakuta kuna aina mbili ya kuzitumia. Kwanza mwanamke anaweza kutumia vidonge vyote viwili kwa wakati mmoja, au kuna ile nyingine ambavyo vidonge viwili huwa vinanywewa kwa tofauti na masaa 12. Yaani mwanamke anakunywa kidonge kimoja kwanza, alafu baada ya masaa 12 anakunywa kidonge kingine. Sasa hii inategemeana sasa na aina ya brandi ambayo mwanamke kauziwa na masharti ama maelekezo huwa anapewa pale pale dukani anapokuwa anachukua dawa. Sasa ikitokea mwanamke amepewa maelekezo katika duka la dawa na hajafuata, sasa kuna uwezekano mkubwa wa P2 isifanye kazi yake ya kuzuia mimba na bado mwanamke akapata mimba hata kama amekunywa ile P2. Sababu ya pili ambayo naweza nikaelezea kwa nini mwanamke apate mimba wakati amekunywa P2 ni pale ambapo inatokea mwanamke ametapika kwa muda mfupi baada ya kumeza P2. Kwa baadhi ya wanawake P2 inaweza ikaleta ile hali ya kujihisi kichefuchefu mpaka kutapika. Sasa pale inapotokea mwanamke ametapika ile P2 muda mfupi baada tu ya ile kuimeza ile P2, kwa unakuta haiwezi kufanya kazi yake ipasavyo, kwa sababu tayari ile P2 hata haijafyonzwa kuingia kwenye damu na kusafiri katika sehemu ile ambayo inaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo inapotokea mwanamke ametapika ile dawa ya P2 baada ya kuimeza tu, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuto kufanya kazi yake P2 vizuri na akapata mimba hata kama tayari alikuwa amekwisha imeza ile P2. Lakini kuna wanawake ambao huwa wanaitumia ile P2 kwa usahihi zaidi na kufuata masharti, unakuta hata hajatapika baada ya kutumia ile P2, lakini bado anakuwa anashika mimba ama anapata mimba baada ya kutumia ile P2. Sasa hii inawezekana kwa sababu hata yale makampuni ambayo yametengeneza hizi P2 yenyewe kabisa yamesema hivi kwamba hii P2 ina uwezo wa kuzuia mimba kwa asilimia 85 hadi 95 mwanamke anapoitumia. Kwa maana yake hii inaacha asilimia kadhaa kwa mwanamke kuweza kupata mimba hata kama tayari ameshatumia ile P2. Mfano, mwanamke akitumia P2 ndani ya masaa 24 tangu afanye ile sex bila kutumia kinga, kuna asilimia 95 ile P2 inaweza kuzuia ile mimba. Lakini pale inapotokea ameitumia ile P2 baada ya masaa 48 mpaka 72 tangu afanye ile sex, kuna asilimia 58 tu ambazo zinaweza kuzuia mwanamke asipate mimba. Kwa hiyo mwanamke itazuia kidogo tu. Kwa hiyo kuna asilimia kadhaa ambazo zitabakia ambazo zina uwezekano wa mwanamke kupata mimba. Lakini dalili ambazo unaweza kuziona Kuwahi kutumia P2 inaongeza uwezekano wa P2 kufanya kazi, ama kwa maneno mengine P2 ina uwezo wa kuzuia mwanamke kupata mimba pale inapotumika mapema zaidi pale ambapo mwanamke ametoka kufanya sex. Kwa matokeo mazuri ya kutumia P2, ni vizuri mwanamke akatumia P2 ndani ya muda mfupi tu baada ya kufanya sex bila kutumia kinga. Asante sana kwa kunisikiliza, natumaini utakuwa umeelewa vizuri kabisa, lakini kama una maoni unaweza kuachia tu sehemu ya comment hapo, ni kwa ajili yako. Kwa hiyo achia comment yako hapo, lakini pia ushare na wenzio ili waweze kuwa wanafahamu vitu kama hivi. Like pia ili tuone kwamba tuko sambamba zaidi. Hii ni EMP Africa TV.